Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu neema ya ulimi. Dada zangu katika iman, ulimi ni kiungo pekee katika mwili wa mwanadamu ambacho hakichoki vyovyote vile kitakavyo, yani fanya kazi. Na hii ni moja kati ya fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu, ili tuweze kuvuna zaidi matunda ya peponi kwa adhkar, kusoma Quran, kuamrishana mema na kukatazana maovu na kuongea mambo mema ya kheri na maneno ya haki na kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatu fil janna, yani mwenye kusema subhanallah subhanallahi alazim wa bihamdihi atapandiwa mtende peponi. Haya yanapatikana katika Sahih At-Targhib na ni sahih li ghairihi. Dada zangu katika imani, ni urahisi ulioje wa kuyatamka maneno kama haya. Hayana wakati maalum wala sehemu maalum wala masharti maalum, bali ni kwa ulimi wako tu ambao hauhisi tabu yoyote vyovyote utakavyonena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, laisa yatahassaru ahlul jannati ala shay'in illa sa'atin marrat bihim lam yadhkuru llaha azza wa jalla fiha. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu ambacho watu wa peponi watakijutia zaidi kuliko saa moja iliyowapitia bila ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Dada zangu katika iman, hii ni hadith hasan na inapatikana katika Aljamiu Aswaghir. Hawa dada zangu katika iman ni watu wa peponi. Je, watu wa motoni majuto yao yatakuwa vipi? Dada zangu katika imani, yatupasa sote kuutumia vizuri neema hii ya ulimi na kuuzuia kutamka mambo ya shari kama vile kusengenya, kufitinisha, kutukana watu, kusema uongo, kulaani watu na kadhalika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Qaf aya ya 18, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, na hatamki neno isipokuwa karibu naye yuko mwangalizi tayari wa kuandika. Dada zangu katika imani, baadhi ya Waislamu wanafahamu kwamba katika malaika hawa wawili yuko Raqib anayekaa kuliani mwa mwanadamu na Atid anayekuwa kushotoni mwa mwanadamu. Hii ni kosa, kwa kuwa haya si majina yao, bali hizi ni sifa zao hawa malaika. Raqib, dada zangu katika imani, ina maana ya mchungaji, macho, aliye macho wakati wowote ule. Atid ina maana ya aliye tayari bila kuchelewa kuandika lolote analolitamka mwanadamu au analolifanya. Hivyo dada zangu katika imani, kila mmoja wa malaika hawa ana sifa hizi mbili za uchungaji na uandishi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Qaf aya ya 17 hadi ya 18, baada audhu billahi minash shaitani rajim, idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, pale wanapopokea wapokeaji wawili, yani malaika wanaokaa kuliani na kushotoni, Hatamki kauli yoyote isipokuwa anaye mchungaji aliye tayari kurekodi. Dada zangu katika imani, malaika hawa wana ujuzi kamili wa kazi yao, wanamjua vyema mwanadamu, wanajua matendo yake na kauli zake zote, ya siri yake na ya dhahiri yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat Al-Infitar aya ya 10 hadi ya 12, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, na hakika juu yenyu bila shaka kuna wenye kuhifadhi na kuchunga, watukufu wanaoandika amali, wanajua yale mnayoyafanya. Na anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat Az-Zukhruf aya ya 80, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Au wanadhania kwamba sisi hatusikii siri zao na minong'ono yao? Sivyo, tunasikia na wajumbe wetu wako kwao wanaandika. Dada zangu katika imani. Na imekuja kadhalika katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha hamma abdi bisayiatin fala taktubuha alayhi fa in amilaha faktubuha sayiatan wa idha hamma bihasanatin falam ya'malha faktubuha hasanatan fa in amilaha faktubuha asharan. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yani amesema kuambia malaika, mja wangu akidhamiria kufanya, yani Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yani Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuambia malaika, mja wangu akidhamiria yani kufanya jambo baya, basi msimwandikie, na kama atalifanya basi mwandikieni baya moja, na akidhamiria kufanya jema na asilifanye, basi mwandikieni jema moja, na kama atalifanya basi mwandikieni mema 10. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Imam Bukhari na ni hadith nambari 7501, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadith namba 128. Na amesema tena Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qalat almalaikatu rabbi dhaka abduka yuridu an yaf'ala sayyi'atan wa huwa absaru bihi faqala urqubuhu fa in amilaha faktubuha lahu bimithliha wa in tarakaha faktubuha lahu hasanatan innama tarakaha min jarraya. Yani malaika husema, e Rabbu wetu, yule mja wako anataka kufanya mabaya, na Allah subhanahu wa ta'ala anamuona zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala huwaambia malaika, mfuatilieni, kama atalifanya basi mwandikieni mfano wake, na kama ataliacha basi mwandikieni jema moja, kwani hakika ameliacha kwa ajili yangu. Haya yamepokewa na Imam Bukhari na ni hadith nambari 42, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadith nambari 129. Dada zangu katika imani, kadhalika imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yani anayeamini kwa, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayeamini kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi na aseme maneno ya khairi au akae kimya. Dada zangu katika imani, Na pale mtu atakapozungumza mambo yasiyokuwa na maana ataingia katika kundi la watu wanao yani jishughulisha na mambo ya upuuzi, na hawa ndio waliosahau kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo kama ilivyokuja ndani ya Quran Surat Al-Mu'minun aya ya kwanza hadi aya ya tatu. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, hakika wamefaulu waumini ambao katika sala zao huwa ni wanyenyekevu na ambaye hujiepusha na mambo ya upuuzi. Dada zangu katika imani, tutahadharini kuzungumza maneno ya upuuzi ovyo ovyo bila ya kuzingatia matokeo yake, kwani mara nyingi hayo humpelekea mtu kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala bila ya yeye mwenyewe kujijua. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la yatakallam bilkalimati yani min ridwanillahi ta'ala ma kana yadhunnu an tablugha yani ma balaghat yaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yaumi yalqahu wa inna ar-rajula la yatakallamu bilkalimati min sakhati llahi ma kana yadhunnu an yablughu ma balaghat yaktubu Allahu lahu biha sakhatahu ila yaumi yalqahu. Yani hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakika mtu atazungumza neno linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kufikiria ukubwa wa cheo chake, yani ukubwa wa cheo cha hilo neno, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumridhia mpaka siku ya kukutana naye. Na hakika mtu atazungumza neno linalomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kufikiria ukubwa wa ubaya wake, yani ubaya wa hilo neno, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumkasirikia mpaka siku ya kukutana naye. Dada zangu katika imani, kadhalika inasimuliwa kuwa sahaba Muadh bin Jabal radhiallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, sisi tutahesabiwa kwa kila neno tunalolisema? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thaqilatka yani ummaka ya Muadh, wahal yakubbu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa haswaidu alsinatihim. Yani ajabu iliyoje kwako ewe Muadh, unafikiri kuna jambo jingine litakalowaingiza yani watu katika moto kwa wingi isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni madhambi ya ndimi zao. Ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Quran Surat Al-Isra aya ya 53, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzighu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Na waambie waja wangu waseme maneno mazuri, maana sheitani huchochea ugomvi baina yao. Hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui aliyedhahiri. Dada zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuhifadhi ndimi zetu ili tusalimike na kila shari na kuokoka na balaa. Na ubora wa Uislamu ni kuitumia ndimi zetu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru, ili tufanye nini? Ili tupate radhi zake duniani na akhera. Shukran jazila wa barakallahu fikum.